Wacha tuende tuketi, wacha tuende tuketi.
Hapa kabisa, hatuwezi keti tuambiane chochote.
Ha? Kama wacha huyu nitamalizana na yeye.
Chenye tu tutakaa chini tuambiane ni vile tutalea hao watoto.
Ni sawa, lakini huyu nitamalizana na yeye, nitajua vile nitamalizana na yeye.
Huyu ndiye mtaongea na yeye, mimi chenye tunakaa chini
Nataka nitamalizana na yeye, na wewe kaa huko, kaa huko.
Sitakaa
Ah, wewe kaa
tuelewane ni vile
huku, mimi niko
huko.
tutalea hao watoto.
hapa.
Wewe. Ah.
Mimi niko hapa kwa sababu si hata mimi niko na mimba yako.
Sasa si nimekuambia nita provide. Eh?
Hata kama utaprovide ni lazima tutakaa na wewe, tutakuwa na wewe.
Eh? Ah, wacha kwanza niongee na mke wangu.
Kuja unishike tu venye unanishikanga.
Wacha hapana, wacha niongee na mke wangu. Ni sawa, wacha niongee na mke wangu kwanza.
Kuja kwanza
Wacha niongee na mke wangu.
Sasa hii hata ni kesi.
unishike.
Sasa
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, kama vile tulikuwa tumeagree, let us keep on subscribing and of course don't forget to like this video. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Niko na familia ya Mr. Fred na mke wake na mam, mnaniambia mumekuwa kwa ndoa for the last 15 years na mzee, according to you, you love your wife, you love your four children, maisha imekuwa mzuri, mambo iko sawa, lakini you have a different story, si ni kweli?
Yeah.
Na kama venye umesema, a woman's instinct, juu uko na the sixth sense, mambo ikiwa haiko sawa kwa ndoa utajua tu.
Yeah.
Na unatuambia for the last 5 years according to you mambo imekuwa a bit shaky kwa ndoa yako, si ndio?
Very true.
Yes, and na hii siku ya leo mzee, tumekuleta hapa kwa sababu kuna mtu ambaye amejitokeza na ameleta claims kwa mke wako, you know?
hapa
Inasemekana umemtia mimba, inasemekana mumekuwa pamoja, inasemekana umekuwa ukimlipia rent, lakini wewe unakataa hiyo story yote.
mimi sijaipea mtu mimba mimi. Mimi hapana, hata simujui. Simujui kabisa.
So where you just want to sit there and continue lying to your wife?
Uko tu kabisa, uko comfortable kabisa kuendelea aki na kuomba.
Ya. Please.
For the last time, niambie tu ukweli. Who is this lady?
Huyu simujui Mama Sam. Nakwambianga huyu simujui, mimi simujui kabisa. Hata sitaimuona. Sitaimuona kabisa.
Okay.
Analeta mambo yake hapa kuja kuniharibia. Eh?
Because you have to understand, ma'am,
Huyu ni rafiki yako, umeleta kwa rafiki yako hapo. Eh?
vitu ambazo huyu msichana amesema ni vitu heavy sana, si ni kweli?
Siwezi danganya.
Very, yeah.
Because how can someone start poisoning you? Ati anakupoison ndo utoe mtoto.
Sasa
Lazima kukue kuna vile wanajuana, it's a long story.
hakuna nitaweza mtu mimba nita nimwambia portion.
Atuambie tu na sasa we won't come into conclusion kama huyu anasema anakujua, wewe unasema humjui.
No. Mimi simujui, simujui kabisa Mama Sam, nakwambia ukweli. We ni bibi yangu. Tumekaa naye for 15 years. Tuko na watoto. Nitaweza danganya?
15 years sawa, lakini miaka 10 sawa imekuwa sawa.
Yeah?
Hii miaka ingine 5, I know what I'm saying. Haijakuwa the way it is supposed to be.
Mimi nakwambia ukweli.
Nikikwambia kuna issue fulani tunafaa tuiaddress, unataka tu tuilalie tu hivyo. Unasemanga umechoka, unataka kulala.
Unaniambianga hizo issue za shule si tuna shoti na wewe.
Unasema napenda hapa
Eh? Eh? Tuna shoti na issue za shule.
kwa hii marriage kuna shule, kuna sisi, kuna watoto, everything.
Kila kitu. Inaelewa hiyo.
I know. Sasa nasema issue zetu mimi na wewe. Nikikwambia hapa na hapa hakuko sawa, hautaki tuiongelele, unataka tu kupiga kona.
Tunaongea lakini unani
Nikianza kuongea unasema huyu mwanamke ameanza ile kelele, anapenda kelele sana.
hakuna. Mimi nilikuambia wakati mnania, mimi nikakwambia nakwambianga kila siku. Mimi nakupenda na sina ndoa nyingine apart from you. Mimi ni wewe tu peke yako.
Mapenzi ni vitendo, mapenzi sio maneno.
Eh?
Yeah, true.
Mapenzi ni vitendo.
Yeah.
Ni vitendo Mama Sam, Mama Sam.
Na mimi najua chenye nasema. Nikisema kuna mabadiliko, it's because ni mimi nilikuwa hapo for the past 10 years, na hii miaka ingine 5 bado ni mimi nimekuwa hapo. So believe me when I say nikisema kuna mabadiliko.
Umeisikia hata. Umeisikia mabadiliko gani Mama Sam? Eh? Mabadiliko gani? Nikiamka nikienda job nakwambia naenda job. Nikirudi nakwambia Mama Sam nimefika mahali fulani niwekee chai kwa meza nakuja. Eh?
Aimna, mimi niliamua ni kuamini, nikaamua ni kutrust.
Nakuja. Eh?
I don't even shughulika na simu yako.
Me I trust you. Eh?
Nataka kukuamini kama mtu mzima, ati chenye unaniambia ni ukweli, na ati wewe ni mtu mzima, utajilinda na utajua tuna majukumu na tuna watoto wa kulea.
Ni ukweli. Nakwambia ukweli. Eh?
Yeah.
Yeah.
Hebu
Lakini sasa wewe unataka kukaa hapo udanganye mke wako uharibu ndoa yako.
mimi namwambia ukweli.
Na msichana amekuja, si ndio huyu amejileta hapa?
Huyu msichana hata yenye ameleta hapa hata sijui.
Na si umesema mumekuwa for 2 years pamoja?
Eh? Mimi hata simujui.
Ya, tumekuwa for 2 years na hapa rent.
Huyu msichana unajua tutakosana na wewe, tutakosana na wewe. Wacha kuniharibia familia yangu, tutakosana na wewe.
Hapa wewe ni bwana yangu huyu.
Wewe, wacha wewe. Nitaweza kugonga wewe saa hii.
Huyu mtu ni bwana, niko na mimba yake.
Wacha kunikosea wewe. Wewe? Unajua nitaweza kutoa hapo ende.
Niko na mimba yake.
Wewe. Toka hapa. Wacha kuniharibia familia wewe.
Toka uende.
Niko na mimba yake na amejaribu kuniambia
Huyu Mama Sam. Hiyo sio vizuri. Unajua mtu atoke from nowhere wewe akuje kutuharibia familia hapa. Eh?
amejaribu kuniambia
Nina
No, wewe toka uende, wewe kuniharibia familia.
nitoe mimba.
Toka kabisa enda. Sasa kuona hapa wewe.
Kwa nini unamwongelesha hivyo?
Hmm? Hapana, ananiharibia ndoa. Eh?
Simharibii kwa sababu ni ukweli.
Ananiharibia ndoa. Huyu ni bibi yangu tumekaa naye for 10 15 years.
Amekuja akalala mimi akaniachia mimba na akaanza kuniambia wakati nilimuita
Eh? Hakuna kitu kama hiyo. You just no. Mama Sam, eh? Unajua huyu?
akaanza kuniambia nitoe mimba, akaanza
Mimi simjui. Na hata mlitoka naye wapi?
unaniulizaje kama mimi
Mimi
kunipoison.
namjua?
simjui, huyu simjui kabisa.
Alikuwa
Unaniulizaje kama mimi namjua?
Wewe nitakuchapa saa hii. Eh? Ni heshima, toka enda, mimi sikujui. Eh?
Sitoki hapa, nimekuja kujua ukweli kabisa.
Toka enda. Hakuna, mimi sikujui. Eh?
Nimekuja kujua ukweli kwa sababu mimba ni yako.
Umekuja kufanya nini? Eh? Mama Sam, huyu ni nani huyu sasa?
Yeah. Na
Imagine
Eh?
anajaribu kuniambia niue mtoto, na mimi nimekataa kuua mtoto wangu kwa sababu anataka kuhatarisha maisha yangu mimi na mtoto.
Hakuna. Eh? Wewe enda, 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 peleka maneno yako huko. Ni heshima, nitakuchapa saa hii. Nitaweza kuchapa. Nitamchapa wewe, enda, toka hapa enda.
Hebu usi don't be violent here tafadhali mzee.
Eh?
Unataka kuchapa?
Hapana, huyu hapana, huyu ananiharibia ndoa.
Huwezi
Eh?
Unasema
nichapa, wewe ndio ulikuja ukaniharibu.
Nitakuchapa. Mama Sam, huyu ni nani huyu?
Alikuja
Eh?
usiniulize ni nani, wewe
akaharibu maisha yangu.
Nitakuchapa haya.
mama.
Wewe
Huyu
unamjua huyu ni nani?
niko na watoto wangu nasomesha, niko na watoto nalea, wewe enda shughuli shughuli zako huko.
Amekuja akaharibu maisha yako.
Huyu alikuja kuharibu maisha yangu, na the moment aliharibu maisha yangu, mimi aliniambia hana mke.
Eh? Nilikuja kuharibu wapi? Ah, wewe. Wewe madam, wewe unanijua kweli? Mimi sikujui, hatujua na wewe.
Uliniambia huna mke na ukakuja ukanitia mimba.
Wewe.
Mimi saa hii niko na mimba yake, nimebeba mtoto wake, na anajaribu kusema si wake.
Mimba gani mimi? Mimi. Niko na mimi umebeba mtoto wangu mimi. Mimi sikujui. Sikujui wewe.
Akakuja akataka kunipoison.
Sikujui, sikujui.
Unanijua, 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 unanijua.
Sikujui. Madam tutakosana na wewe saa hii. Mimi sikujui. Sikujui, wachana na mimi wewe. Wewe toka. Wewe kwenda, wacha achana na mimi ati unanijua. Unanijua kutoka wapi?
Ananijua, ananijua huyu mtu.
Unakuja wewe, mimi sikujui. Wacha kuniharibia.
Unanijua, ni ukweli, ni kitu unanijua, ni kitu unanijua na unajaribu umenipoison, umeniwekea poison.
Mimi sikujui, I don't know you. Wewe, nitakosa na wewe. Mimi sikujui. Nakujua kutoka wapi? Nakujua portion gani? Eh? Wewe enda fanya nini yako unafanya huko?
Mimi ukaniambia ni poison nitoe mtoto, na mimi nikasema sitatoa mtoto wangu.
Pelekea baba mtoto, wacha kuniambia tumele uko na mimba yangu. Kwani mimi eh?
Hebu kidogo mzee, kidogo mzee, kidogo. Because you have to understand the pain that she is going through, okay?
Eh?
Huh?
No, I don't know him. Huh?
Do you understand?
Beni sijamwali mimi simjui,
Umemharibia maisha yake.
Aliniharibia maisha na ananiambia ni anajaribu kuniambia mimi, anajaribu kuniambia mimi nitoe mimba, na mimi nikamwambia siwezi toa mimba kwa
namwalipia na simjui. Eh? Sikujui. Eh? Najaribu kuambia nini? Lini tulijuana na wewe? Lini? Hadi nimejaribu kuambia mimi. Mimi.
Hebu nyamaza
Mimi
sababu alikuwa
tuelewe
najaribu kuambia
anataka
msichana.
mimi Mama Sam huyu anasema nini huyu?
kunipoison.
Hadi nimejaribu kumwambia toe mimba. Mimba ni yangu.
Ni yako, mimba ni yako.
Eh, tu wewe huyu
Alikuwa anakuja kwangu,
Yeah.
Mama Sam huyu. Huyu nani huyu?
anakujanga kwangu kila siku,
Nimenyamaza nisikie.
Huyu nani huyu?
na nilikuwa ninalala na yeye kila
Eh? Nitamkosea
I want to listen.
siku, nilikuwa nalala na yeye kila siku, na alikuwa anakuja kwangu, na alikuwa ananilipia nyumba.
Eh? Wewe jamaa. Wewe tutakosana na wewe madam. Tutakosana na wewe mbaya sana. Eh?
Sasa mzee, hebu tutulie because you cannot be physical with a woman who is
Eh? Eh. Unajua ananipea pressure. Eh?
Huwezi kataa
pregnant.
No, wacha kunipea pressure
mimba yako, na ni wewe uliniambia ni
By
wewe.
poison.
the way, hata heshima hauna pia.
Kwa nyumba wewe umeniharibia. Wacha sasa unajua bibi yangu atanipeleka aje?
Huwezi.
Eh?
Unakataa ya nini?
Nakataa aje? Si nakataa sana, nataka nikubali kitu yenye sitafanya.
Wakati ulikuwa unaniita baby, ukinishika hivi, mimi ni mimi.
Nakuita wapi wewe kwenda wacha. Hata sitaki uniguse wewe. Eh? Wewe kwenda unanigusa nini?
Nitakuguza, nitakuguza kwa sababu ulikuwa wewe.
Wewe nitakugonga wewe. Mama Sam, huyu nitamchapa saa hii huyu.
Unigonge nini?
Eh?
Hautanigonga kwa sababu huyu mtu alikuja kwangu.
Wewe toka, wewe kwenda, wewe kwenda.
Sitagonga,
Hakuna
Mnafaana.
sikuja hapa.
kunifuata wewe, huyu nitamgonga wewe, mama wewe, nitamchapa saa hii.
Usimchape.
Huwezi
Nitamchapa,
Usimchape.
nichapa, huwezi nichapa na huwezi ukaruka
wewe nitakuchapa. Nitakuchapa.
Yeah.
Ah.
kwa sababu ni yako.
Mama Sam. Mama Sam, hebu tumaliza tuende.
Ni yako. Wakati ulikuwa unanishika hivi, ule wakati ulikuwa unanishika shika, ulikuwa unanishikia nini?
Huyo wewe achana na mimi kunishika wewe. Ah, sitaki wewe story yako. Mimi sitaki story yako wewe.
Na unaniambia nitoe mimba ya nini?
Nakwambia mimi nakwambia utoe mimba.
Unaniambia nitoe ya nini?
Wewe toka kwenda. Ah, achana na mimi.
Unaniambia nitoe ya nini?
Mama Sam tuende.
We unaniambia nitoe mimba na nini?
Wewe achana na mimi, achana na mimi wewe.
Wacha kusema Mama Samu.
Wewe huyu nitamchapa saa hii.
We mimi ndio wako na mimi ndio ninakujua.
Nitamchapa. Huyu nitamchapa.
Aya. Sasa
Nitakuchapa.
Huwezi ukanichapa.
Nitakuchapa, nitakuchapa wewe.
Utanichapia nini?
Ni nini unaanza kuniharibia?
Utanichapia na nini?
Eh? Mimi sikujui wewe.
We wakati ulikuwa unanipea mimba
Wewe achana na mimi, wacha wewe achana na mimi nitakuchapa.
wakati ulikuwa unanipea mimba ulikuwa unasema utanichapa.
Madam, madam.
Sasa hii ndio umeanza kusema utanichapa.
Madam, madam. Hebu endelea tena.
Simama hivi Si
Nitakuchapa saa hii. Nitakuchapa.
You cannot get physical with a pregnant woman mwenye ako very vulnerable right now.
Eh? Hapana. Mimi simjui. Mimi simjui, no, no.
Wewe mwenyewe umesikia amesema.
Amesema hapana.
anahatarisha maisha yangu.
Hebu ngoja.
Ha?
Unaniharibia maisha wewe.
Maisha gani nakuharibia?
Tusimame hapa mam. Wewe umesikia vizuri sana huyu madam amesema alikuwa hospitali na alikuwa anasikia anadungwa dungwa huku.
Wewe kwenda. Wacha aende huko. Anaduka ni
Daktari alimwambia nini?
Eh?
You have been poisoned by mtu na akajua ni wewe unataka kumfanya mimba itoke.
Mi sasa nitamposha aje mimi na si mtu ambaye sijui.
Yaani unajua vituko zingine hata siamini kama unaweza fanya kitu kama hicho, kusema tu ukweli.
Mimi simjui. Ha? Mama mimi wewe umenisikia?
Unaenda to which extent kupoison hadi mtu, kusema tu ukweli.
Eh? Eh? Hata si umeisikia ati baba umeisikia ati baba Samu ako na mtu fulani fulani? Eh?
Umeisikia?
Siku za mwizi ni ngapi?
Eh? Wanasema ni 40, 40.
Siku za mwizi basi yako ya 40 imefika leo.
Sasa ni 40. Mimi simjui.
Yako ya 40 imefika.
Hapana. 40 gani?
Sasa, mom, let me tell you something, because tutakaa hapa the whole day, the whole night, lakini mzee wako clearly hata confess.
Mimi simjui. Ya, we.
Ni kweli? We have her phone here.
Very true. Yes.
We are going to check if there are any conversations between these two people, kama wanajuana, okay? And that is how tutakukamata wewe kwa sababu unataka kutubeba ujinga hapa.
Hapa. Hepo we.
Yes, na uombe Mungu sana ikue
Tufungulie simu.
Hakuna.
hakuna conversation kama hiyo because
Yeah,
Mimi.
things won't go well.
tufungulie simu. So angels, of course, we've had to wait. Rains zimepita, but now we are back here. Na mzee, you have been very rogue na umekuwa ukisumbua hapa, and I want to remind you again, you cannot fight with a pregnant lady. Umesikia?
Ya, nimesikia.
Na pia mke wako amekukanya na amekwambia what you are doing is very wrong.
Ya.
If you want to lose your marriage, endelea kufanya kenye unafanya saa hii. Si umekataa kuconfess the truth na tukasema we have the phone here. Nifungulie simu yako tena, ma'am. Just open your phone. What we are going to do, you have said you don't know this lady, you have never met her before, you have never seen her before.
Mimi simjui.
Si ni kweli?
Ya, mimi simjui.
Sawa, ma'am.
Bado unaendelea kukana.
Eh? Ha?
Nataka uniwekee namba ya mzee wako hapa tuone kama ako kwa hii simu. Just put his number there.
Naona maneno naleta hapa. Mimi simjui. Ha?
Tutajua tu sahi kama unamjua, tutajua. Kama humjui, pia tutajua.
So kwa nini imeseviwa huku?
Na sasa
Mesebu waje?
huu ni nani? Hii namba ni ya nani?
Ni yangu.
Hii namba ni ya nani? Mbona ako na namba yako?
Ha?
Si humjui na hakujui, na bado unaendelea
Mimi simjui.
Amemsave aje?
tu haujui bila aibu.
Ha?
Amekusave aje? Soma.
My dream man.
Amekusave my dream man. Kwa nini amekusave my dream man?
Surely hata sijui nisemeje, ni aibu.
Huyo. Sasa
Umenihumiliate.
Kwa nini umemsave my dream man?
Nimemsave hivyo kwa sababu ninampenda.
Okay. And he is your dream man.
He's my dream man. Yes, we have been together.
Na ukweli umekuwa ukifanya mambo, ukiona mtu akifikia hata kusave mtu hapo, he's been good, you've been good to her.
Okay. Okay.
You've been good to her and it's evident unamjua, mnajuana, mnajuana.
Okay.
sijui nisemaje.
Ebu nyamaza tu kwanza.
Hakuna cha kusema, yani bado unataka kuendelea na usikuwe na aibu kidogo tu hivi, heshima kidogo tu.
What we are going to do, ma'am? Si amekataa kila kitu. Ameseviwa hapa and we are going to find you have been chatting with this person.
Ha?
Si ni kweli?
Yeah.
Yes, I am going to go to your WhatsApp. Tutafute my dream man. Let me go to your WhatsApp right now. Tutaingia kwa WhatsApp yako. Nimefunguka. Hata siendi mbali. Nani hapa amepiniwa? Nataka uniambie kama my dream man, hii profile ni ya mzee wako na huyo ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye. Aya, umepiniwa kwa simu ya huyu msichana kwa WhatsApp, and if I go in, I can clearly see kuna conversations mingi sana kati yenyu.
A long one.
Let me read to you some of them. Ati mzee wako ana text this lady anamwambia, "Baby, leo nataka nikupee zawadi because usiku ilikuwa sawa."
When was that?
Okay?
Hiyo ilikuwa siku gani?
I'm just reading at random. I'm just reading at random. Hizi ni dates mingi. Kuko hadi na za, haya, tuseme hizi ni za mwezi wa ngapi? Nisiende mbali sana, but as you can see kuko na hadi za November 2024, right?
Yeah.
If we go up. Haya, if I come huku down, nataka nisome very recent ones. I don't want to go far. Nilikuwa nasoma gani? Haya, ndio hii. Nataka nikusomee. Mzee anasema ati, "Baby, leo nataka nikupee kazawadi because usiku ilikuwa sawa." Madam hapa anajibu anasema, "Ni sawa, hata mimi nilifurahia ile kitu ili happen." Mzee anasema, "I love you, sijui hata kama ndapata mwingine kama wewe."
Mi ni nani kwako?
Mke wangu.
Msichana akajibu
Mimi ni nani kwako?
Ni bibi yangu.
akasema, "You are the one in a million for me." Mzee wako hapa anajibu anasema, "Aki baby, surely iko kitu Itatutenganisha mimi na wewe kweli? Msichana anajibu anasema, baby unanibamba sana, even I can't explain my thoughts.
Mimi ni nani kwako?
Ni mke wangu.
Aya.
Mzee wako anamwambia, I love you so much, ingawa iko wengi wazuri, lakini wewe ni mzuri zaidi.
Na huyu naye ni nani? Sawa sawa. Mzuri zaidi. Na mimi ni nani?
Wewe ni mke wangu.
Ninakuuliza swali na usiniambie ujinga.
Mama Sam.
Mke ni kusema nini?
Mama Sam. Mama Sam.
Mke wa mtu ni kusema nini?
Mama Sam, wewe ni mke wangu.
Na usiniguze.
Wewe ni mke wangu Mama Sam. Ya?
Usijaribu.
Sasa unataka niguse nani?
Tafadhali.
Wewe ni mke wangu Mama Sam.
Uguze nani?
Ya?
Naye huyu ni nani? Mimi ni mke, naye huyu ni nani?
Nimekuambia ya?
Because mom, acha sasa nikuonyeshe, as you can see, this is a strip, okay?
Ma
This is a pregnancy strip. Imetumiwa mtu hapa ambaye ni huyu mzee wako, okay? These are conversations. These are conversations between your husband and this lady. Huyu mwanamke anaambia mzee wako nini? Ati aki baby, kuna kitu nataka tuongee na wewe, kuja. Mzee anajibu anasema, hiyo ni nini? Hatuwezi ongea kwa phone. Msichana anajibu, nilitaka tuongee face to face. Mzee wako anasema, sema tu hapa, sitapata time ya kukuja huko leo. Msichana anasema, ni sawa, tutatafuta siku ya kuongea. Mzee anasema, sema tu kama kuna shida ndo nijue. And then she went on to send him a picture. And this is a pregnancy strip because I have handled so many of them here on this show. And as you can see, iko na lines ngapi?
Yeah, I know. There are two lines.
Mbili. Iko na lines mbili.
Hiyo mimi ni mwanamke, so I know.
Mzee wako
Hii nani kama ajui?
acha kunionyesha.
Hii ni nini?
Acha kunionyesha.
Na nimesema usiniguze for the last time. Usijaribu hata kunisongelea.
Na mzee wako akamuuliza hapa ati hii ni ya nini?
Sasa
Msichana akajibu akasema, nimepima nikapata niko na ball. Mzee anasema ati ai ili happen lini?
bora.
Msichana akamwambia, ninalalanga na wewe kila siku, unaniuliza nini hii? Mzee wako anasema surely sijaamini, hiyo iwezi kuwa yangu. The lady went on to say, mimi niko sure mimba ni yako kwa sababu hakuna mwanaume mwingine nimelala na yeye. Mzee wako anasema ati hapo utatoa tu, siko ready, ni pesa ngapi nitume? Msichana anasema hapana, mimi siwezi toa mimba. Ulitumiwa hadi pregnancy strip.
Uko na kitu ya kutuambia? Bado.
Hai?
Tajiri wa kukana, tajiri wa uongo,
Si Mama Sam.
tajiri wa na usiniite by the way, hebu niite hata na jina langu.
Mama Sam. Mama Sam, acha ni.
Mama ni nani? Mama Sam, mama ya nani? Mke wa nani?
Wewe ni mke wangu Mama Sam. Ya?
Hebu ambia mke wako ukweli.
Mimi
Tell your wife the truth. What has been happening?
Mama Sam.
kando na hizo vitu zote nimesoma hapa, bado unataka kukataa.
Sasa Mama Sam. Ya?
Nimecool, niko hapa, nieleze ukweli.
You have to confess to your wife and tell her the truth. Mr. Fred, you cannot keep lying about these things and we are seeing kwa simu mke wako ameweka namba, huyu ni wewe.
Ya? Hapo sasa Mama Sam
Heshima tu kidogo, heshima tu kidogo ndio niliitisha.
ninakuheshimu. Nakuheshimu. Hata
Unaniheshimu, si ndio? Na ndio maana ukaenda huko, si ndio?
nakuheshimu. Nakuheshimu Mama Sam.
Sababu ya mapenzi na heshima ukaenda huko.
Nakuheshimu. Nakuheshimu Mama Sam.
Ni nini hicho chenye kilipunguka kikafanya uende huko hadi ikafikia point unapeana mimba huko? Hizo messages zote zimesomwa ni wewe mwenyewe kuandika.
Mama Sam.
Huoni kama utawahi pata mwingine kama yeye? Tumekuwa na wewe miaka ngapi?
15. Miaka 15. 15.
Zote zimeenda hivyo. Miaka yote hivyo imekunywa maji.
Hapana Mama Sam.
All for what? For nothing.
No, Mama Sam.
For nothing.
Hebu atuambie kwa nini unashinda ukimuita Mama Sam?
Nisikize.
Tell her. Hebu mueleze.
Hata hana cha kusema, hana cha kusema.
Ngoja aseme, sema.
The only thing imebaki kwa mdomo yake ni Mama Sam.
Mama Sam. Mimi kenye nitaweza kuambia, eh? Nitaweza kuambia hivi. Utaweza nikubalia niongee?
Ongea, tunasikia. Tuko hapa, tunasikia sisi wote. Ongea.
Najua vitu happen.
Ha? Maneno happen. Na kufanya kosa sio kurudia kosa ndio kufanya kosa. Kufanya kosa sio kosa. Kurudia.
Cheating is a choice.
No.
Haikuangi coincidence.
Na kuomba.
Cheating is a choice. Juu before ufikia hapo ungenikalisha chini uniambie iko hivi na hivi na hivi na hivi, mke wangu. Turekebishe hapa na pale na pale na pale. Na ukweli mimi ni msikivu, ningekusikia.
Ndio sasa nataka unisikize.
Ningekusikiza.
Ndio nataka unisikize sasa. Na kuomba. Na kuomba msamaha. Kama hizo vitu vimehappen, na kuomba msamaha.
Kama hizo vitu zimehappen, what do you mean?
Hata hayuko sure kama zimehappen.
Vitu okay.
Hey! Hata huko sure kama vitu zimehappen.
Have you been with this lady?
Huyu unamjua? Tuanzie hapo kwanza. Huyu mwanamke unamjua?
Madam.
Muita vile unamuitanga madam ni nini? Madam ni nini? Muita vile na wewe pia unaitika. Hivyo ndivyo wanakuitanga.
Na nitanga baby.
Na unaitika madam nini? Ti madam na unaitika.
Yote ni sawa.
Na uko hapa umekuwa hata ni nini sawa, wewe pia uko sawa na kila kitu.
Yote ni sawa. Yote ni sawa. Na mbona akakuacha? Kuna kitu amepata kwangu auwe hauna.
Sikia.
Haisi akakuacha bure? Ya, si ukumbali ishe.
Nikubali nini iishe?
Kumbali ishe. Ukiona ukiachwa, unaweza achiwa, unaweza achiwa bure.
Msichana unajisikiza. Na sisi tuko hapa nani alifikisha haya maneno hapa?
Hauwezi achiwa bure. Huwezi achiwa bure.
Na mimba ulikuwa unatoleshwa bure.
Ah, si mimi ni alikuja kwangu because it's my dream.
Na hiyo mdomo uko nayo uninyamazie wewe. Nifungie mdomo.
Sitakunyamasia. Siesi.
Nifungie mdomo.
Siesi. Siesi sababu.
Tutaelewana vizuri. Mimi ni mwanamke mwenzako, usinipeleke pabaya.
Ya, sawa.
Mimi ni mwanamke mwenzako, najua kubeba mimba ni kusema nini, usinipeleke pabaya. Sasa wewe Keki, uko hapa unataka tukusaidie.
Mam.
Hebu tueleze, have you been with this lady for the last 2 years? It is a yes or no question.
Yeah. Yes. Yeah.
Yes, you have been with this lady.
Yeah.
Umekuwa ukienda kwake?
Yeah.
Umekuwa ukilala na yeye?
Yeah.
Umempatia mimba?
Yeah.
Ulijaribu kumupoison mimba itoke?
Hapana, kumbusho sijajaribu. Hapana.
Hiyo haujafanya.
Hapana, hapana. Hapana.
Na umekuwa ukimsimamia pia.
Na siwezi.
Umekuwa ukitekeleza majukumu yako yote huko.
Yeah.
Like a man. Nayo huku kaniachia mimi nivae kiatu yako na yangu pia.
Na
Watoto nisomeshe.
makosa itendeka. Naomba.
Nyumba last month tulifungiwa.
Lakini si nilikwambia mshahara ilichelewa.
Na una
Si mshahara ilikuwa imechelewa.
mshahara ilichelewa, yako ilifungwa.
Ha?
Ah, nice. Nice one.
Eh? Nakwambianga
Nice one. Hata sijui unajitetea nini kwangu.
na kuomba.
Unajua mahali unafaa kukuwa unajitetea ni pale.
Ha?
Juu Fred, skiza, liwe liwalo, mimi na wewe hapana.
Najua hapana Mama Sam.
Yaani unaenda to that extent unasahau hadi uko na watoto.
Naomba please. Najua.
Mimi unaweza nidharau damu yako.
Ya. Sitakudharau, sitakudharau.
Mimi unaweza nidharau. Mimi iko tu sawa.
Unajua Mama Sam, wacha nikwambie. Ukiniambia, sio niambia leo nilikuwa off ukaniambia tutembee. Na nimekakubali. Eh? Sasa ndaweza kuaibisha aje? Sio naomba tu vitu happen. Please.
So hii ilikuwa mistake.
Unajua?
Was this a mistake?
Not a mistake but sio kudanganya, nakwambia ukweli.
Atudanganye tusikie.
Mimi sitaki kudanganya.
Sasa ukweli uliopo ni ati huyu msichana ako na mimba na mimba ni yako.
Ya? Mimi
Na ukweli uliopo ni ati you are very irresponsible person.
Mama Sam, naomba msamaha kama niliteleza. Mtu uteleza.
Yaani unateleza kwa miaka 2.
Eh?
Imagine, imagine.
Tumekaa naye for 15 years.
Kuteleza sawa, unateleza leo, unateleza kesho, unateleza kesho kutwa.
Mtu uteleza. Na hata sijui.
Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka unaisha na unaendelea kuteleza.
Unateleza hadi unapangishia mtu nyumba. Unamweka kama mke wako.
Huyu nilimjua, nilikuwa penye tulikuwa nakula. Unaona? Ndio nikamchulia huko.
Penye ulikuwa unakula chakula.
Hoteli.
Okay.
So na yeye alikuwa anakujanga huko. Sasa ndio tulijuania na yeye huko.
Okay.
Yeah. Please, sasa naomba tu msamaha kwa mke wangu.
Alafu wakati mlijuana nini ikaendelea?
Sasa tukajuana kutoka hapo, najua unaelewa wanaume. Nikamuuliza tutaweza kuwa na mabeste naye. Kaniambia wacha aenda afikirie. Nikampea muda.
Okay.
Akafikiria, kamtumia, kampigia simu. Hiyo time tulipatana, tulipeana namba.
Okay.
So najua ilikuwa kwa hoteli. Kwa hoteli hamwezi ongea, si unaelewa.
Nikampigia simu tukaongea, lakini sikuwa nimejulisha bibi yangu.
Ulikuwa unijulishe nini?
Naomba, naomba, naomba.
Hebu muone huyu. Ulikuwa unijulishe nini?
Eh? Sikumwambia ne?
Baby, kuna mtu pale kando tukampende.
Hapana.
Tukampende.
Makosa ni
Ilikuwa tukampenda sisi wote wawili.
hapana.
Ama ulikuwa unijulishe tukafanye nini na wewe?
Iko siku simu ilipigwa ukaniuliza ni nani, nikakwambia ni ule msichana penye tunakulanga, Mike hakulipa pili, ndio alikuwa ananiuliza.
Wewe ndio unakuanga nini?
Ha?
Unabebeanga mpaka mic, mpaka wallet yake, wewe ndio unamlipia mabills, wewe ndiye hata sijui niseme nini.
Eh? Ni eh? Hakuwa amelipa. Sasa
Hakuwa amelipa bill.
hakuwa amelipa hapo.
Oh, sasa mlitoana kwa bill.
Huyo akanipigia simu.
Mlitoana kwa bill.
Hapana mama Sam. So wacha nikwambie ukweli. Maneno happen. Kama ime happen mama Sam, wewe tumekaa naye for 15 years. Huyu amesema ni miaka 2. Si maneno ishe, tuongee tu ishe. Eh?
Kwako ni kitu kidogo.
Eh? Tutaongea tu ishe.
Kwako ni kitu kidogo.
Naomba tuongee tu ishe. Eh?
Usinibebe ujinga.
Huyu ni rafiki yako ako hapa, wacha tuongee.
Kwako ni kitu kidogo.
Eh? Itaisha.
Kwako ni kitu kidogo. Aya, haiwezi isha.
Sasa angalia watoto wako shule, eh?
Nayo mimba tupeleke wapi?
Yenye mimba yenye amesema ulikuwa unamjaribu kumpoison ndo itoke.
Mimba tutapeleka wapi?
What happens to the pregnancy?
Nitaangalia, nitamsaidia tu.
Unaona mnaenda kuishi huko na yeye, sawa?
Eh? Ah, siendi kuishi na.
Huko ndio mnaenda kuishi na yeye, sawa? Mimi na wewe ni kesi tumefunga, lakini nikukumbushe wewe mwanaume, ndume suruali.
Mimi sitaishi.
Watoto nao utalea.
Yeah.
Wacha
Watoto kulea utalea, lakini mimi mahusiano yangu mimi na wewe yanaishia hapa.
nakuomba. Ah, inaisha hata huyu, wacha nikwambie.
Kuna vitu za kusamehea.
Wacha tu aende asae, wacha aende asae, nita provide, eh?
Kuna vitu mingi sana za kusamehea, lakini mtoto tutapeleka wapi? Nauliza hivyo.
Hiyo ni lazima.
Ni wangapi wako na watoto?
Hiyo ni lazima ataprovide kwa sababu amejaribu tu mimi nitoe mimba, lakini mimi nimeinsist siwezi toa mimba.
Ni wangapi? Eh? Ni wangapi wako na mtoto mama Sam? Eh? Mimi sikukwambia utoe mimba, please.
Alikuwa anani poison but mimi nikakatana nikasema nitalea mimba.
Sikukwambia. No.
Sasa kile kiko mimi naomba tu alee mimba, alee tu mimba sababu mimi siwezi toa mimba.
Sikukuwa nataka kupush ni mimi. Hmm?
Okay.
Hiyo ndio tu na insist afanye tu.
Hmm?
Okay.
Alee mimba alafu na kama ako na bibi yake arudi tu kwa bibi yake.
Sasa.
Hiyo tu.
Sasa na tena
Please.
Wewe sawa,
umtaki.
Huh?
umtaki kwa maisha yako?
Wewe naona sasa ni kama utapotelea kwetu.
Hapana, simutaki sababu mimi nitalea mimba yangu, simutaki sasa tena.
Huh? Hapana.
Utapoteza zote.
Kwa sababu nimejua ukweli ni mtu ako na mke, wacha tu akae, lakini mimi nikizaa mtoto wangu yeye atalea mtoto.
Sio kupoteza. Hmm?
Okay. So unataka yeye ashughulikie mahitaji ya mtoto wako, everything.
Nataka tu hiyo everything hiyo ashughulikie, lakini mimi simutaki.
Okay. Okay.
Hiyo mahitaji tu peke yake.
Kama nilifanya makosa, naomba msamaha. Mimi nilikuja kwako sikuambia kama nilikuwa na mke.
Na kwa nini ulikuwa unataka kunipoison?
Please.
Tafadhali surely.
Ah, kuposha sikuwa nataka. Mimi nilikuwa na mke. Sikukwambia.
Hukuniambia.
So saa hizi ndo wewe unakuja hapa
Sikukwambia. Please.
Hukuniambia.
kusafisha rada when your wife has been asking you the whole time, umekuwa ukideny.
Siku
Kama hatungepata evidences kwa simu, si bado angeendelea kukataa?
Yeah. Ungeendelea tu kukata, yani hata nashangaa.
Do you trust this person?
na no.
No. No, of course not.
Wewe hata
Siwezi ishi na mtu kama
Madam.
unakaa mtu ambaye kama unaweza
huyu.
Wacha tu.
No.
uka
Eh? Wacha huyu ni mke wangu. Umesikia?
Mke wa nani?
Huyu ni mke wangu huyu.
Wako wakufanyia nini?
Eh? Huyu ni mke wangu. Mimi nita provide. Please. Lakini naomba msamaha, acha tu nikae kwa mke wangu.
So huyo humtaki tena?
Sawa? Wacha tu aende asae, nita provide.
Okay.
Yeah.
Na
Taongea na familia yako hapo, wacha tutaketi, tutaongea na yeye.
Okay.
Mnaongea na familia gani?
Okay.
Naongea na yeye. Huyu ni familia, huyu ni bibi yangu.
Yes.
Taongea na yeye. Hata sitaki maneno, hata watoto wasikie hivyo.
Hakuna kitu yoyote tunaongea na wewe.
Najua mtoto wa kwanza najua anakuanga strict sana. Na sitaki ajue nitaweza kumpea depression, sitaki. Mama Sam, wache maneno tusota, please.
Hatuwezi.
Sam akijua sasa.
Hatuwezi.
Ya?
Hatuwezi.
Sam akijua.
Ajue. Ajue babake ndiye huyo mwenye kukosa
Unajua huyu ataambia mtoto pia.
Kwani akiambia mtoto si wewe ndio umefanya hii makosa
adabu.
Ya? Unajua asiambie mtoto.
yote, kuenda na wanawake wengine huko nje?
Unajua Sam naye ni amekuwa akiona ni mtu
Hatuwezi. Ni mimi nimekwambia
Yeah.
ya?
hatuwezi. Alafu unaona vile uko vitu unazichukulia lightly, lightly.
Afadhali hao wengine. Sasa unajua Sam naye, eh?
It's like nothing happened.
Hapana. Sasa mimi naomba msamaha, naomba msamaha.
Mko tu mmetulia kabisa. Msamaha.
Ah, please. Please.
Unajua umenikosea miaka ngapi?
Sam, Mama Sam. Please. Please.
Tafadhali.
Please. Mama Sam.
Usijaribu hata.
Ah ah. No, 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 no.
Usijaribu hata.
Wait, Mama Sam.
Hapana.
Sasa ona sasa wewe.
Sijaribu hata.
Sasa unaona sasa. Eh?
Sasa nione aje na ni wewe ulikuja kwa maisha yangu.
Eh?
Si ati wewe unaona umeniharibia maisha.
Eh? Si tuliongea kwa si wewe sasa angalia.
Tuliongea kwa simu aje?
Eh?
Si wewe uliacha simu.
Nyinyi wawili mnafaana.
Hapana.
Uliacha simu.
Ndeni hivyo.
Ngoja. Sasa angalia sasa.
Uliacha simu na mimi nikachukua.
Kaunda familia ingine mpya.
Ulikuwa
Kuja tu.
Mimi usijaribu hata kuniambia chochote.
Ma? Mama Sam, please, please.
Mimi maneno yangu mimi na wewe yameishia hapa.
Wacha tuende tuketi, wacha tuende tuketi.
Kabisa. Hatuwezi keti tuambiane chochote.
Eh? Kama wacha huyu nitamalizana na yeye.
Chenye tu tutakaa chini tuambiane ni vile tutalea hao watoto.
Ni sawa, lakini huyu nitamalizana na yeye, nitajua vile nitamalizana na yeye.
Huyu ndiye mtaongea na yeye.
Nataka nitamalizana na yeye, na wewe kaa huko, kaa huko.
Mimi chenye tunakaa chini
sitakaa
Ah,
tuelewane ni vile
huku,
wewe kaa huko.
Simama hapo
tutalea hao watoto.
mimi niko hapa.
Wewe.
mzee.
Ah.
Mimi niko hapa kwa sababu si hata mimi niko na mimba yako.
Sasa si nimekuambia nita provide. Eh?
Hata kama utaprovide ni lazima tutakaa na wewe, tutakuwa na wewe.
Eh? Ah, wacha kwanza niongee na mke wangu.
Kuja unishike tu venye unanishikanga.
Wacha hapana, wacha niongee na mke wangu. Ni sawa, wacha niongee na mke wangu kwanza.
Kuja kwanza
Wacha niongee na mke wangu.
Sasa hii hata ni case
unishike.
Sasa angalia sasa.
desperate kabisa.
Angalia sasa.
Mimi siwezi, mimi sitaenda, mimi nitakaa hapa.
Wacha niongee na mke wangu. Eh? Si nimekuambia nitakupea pesa kama eh? Wewe wacha tuongee.
Utanipea pesa
Pesa
Hmm?
ya nini?
uko nayo.
Na mimba.
Pesa uko nayo mwanaume.
Enda saa, enda saa, eh?
Ya kupeana uko nayo.
Nitalea tafadhali. Wacha tu nirudi kwa mke wangu tuongee. Please.
Na mbona huko umemwambia kitambo?
Eh? Sasa wewe unaona si unaonanga?
Swali ndio hiyo, mbona hukumwambia? Mimi ulikuja
Hmm?
Simama hivi ndo
Eh?
ukaniambia.
tukuone madam.
Eh?
Simama hivi ndo tukuone.
Eh?
Wewe huku mbona hukumwambia kitambo?
Sasa unajua maneno wewe unaelewa.
Sasa ninaelewa aje na venye
Mimi sikukwambia, unajua sikukwambia kama niko na bibi.
Ebu.
ulikuwa unataka
Eh?
Waone.
kuhatarisha maisha yangu.
Unajua sikukwambia, eh?
Waone.
Hmm?
Because
Ulikuwa unataka
Waone.
ebu
kuhatarisha maisha
Hapana, hapana.
kidogo.
yangu alafu unaniambia nini?
Eh?
Right
Sikuwa.
Waangalie.
now you are being very disrespectful to your wife.
Hmm? Eh?
Waone wote wawili.
Ukijaribu kujiexplain huku na mke wako anaona kila
Bila aibu.
Ah ah.
kitu.
Huyu nimemwambia ngoja.
Bila aibu.
Ah ah.
Kuja.
Alafu niambie hata kama ni wewe unaweza rudiana na mtu kama huyu.
Wacha nimalizane. Eh? Hapana, sikia Mama Sam. Sikia.
Mwingine naye amemkwamilia kama nini.
Ah ah, acha nikwamilia.
Tafadhali na tafadhali, kwa heshima usijaribu hata kidogo
Unajua nijaribu kuleta amani. Wacha unaona? Huyu ni mtoto wa mwenyewe.
Songa hapo mzee.
kuniguza.
Huyu ni mtoto wa mwenyewe, najaribu kuleta amani.
Usijaribu. Mtoto wa nani?
Eh? Huyu ni msichana wa mwenyewe.
Mtoto wa nani?
Eh?
Oh, sasa ndio umejua ni msichana wa wenyewe.
Eh? Eh, ni msichana wa mwenyewe. Sasa unajua siwezi, wacha tu nitamprovide hiyo mimba. Hata saa tutaona vile nitafanya.
Sasa what is going to happen, ni vizuri umekubali mimba ni yako na ni vizuri umekubali utaprovidea huyu msichana, lakini mam, niulize, huyu mwanaume ukitoka hapa unamtrust na unarudi na yeye nyumbani
Eh? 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 Eh, maneno ishe. Eh.
No,
kweli?
Eh?
unajua hata ni mangapi mengine yanafanyika. Huu ni mmoja amejitokeza. Tunajuaje kama kuna mwingine na mwingine na mwingine mahali fulani?
Hakuna, hakuna mwingine, hakuna, hakuna, hakuna.
Au una uhakika?
Hakuna mwingine?
Hakuna, hapana, hakuna.
Una uhakika?
Eh, hakuna.
Una uhakika?
Hata huyu,
Na ukweli kama una uhakika,
Ongea ukweli.
hakuna, hakuna,
Ngoja.
tutaelewana.
hakuna.
Ni sawa, ngoja kidogo.
Hakuna.
Kama ukweli una
Producer,
Eh.
uhakika,
Ongea ukweli.
tusaidie na simu ya huyu mzee.
tutaelewana.
Ongea ukweli.
Tusaidie na simu ya huyu mzee.
Ni ukweli.
Ongea ukweli. Ongea ukweli, Reverend.
Ni ukweli.
Inaonekana.
Hmm?
Wacha ongea ukweli.
Inakaa.
The truth will set you free.
Hakuna. Eh?
Ebu nyamaza mama,
Yeah.
Ongea ukweli.
ebu nyamaza mama.
Hmm?
This is your phone, si ni kweli?
Yeah.
Unaambia mke wako you have not been intimate with any other lady apart from huyu.
Yeah.
You have never stepped out of your marriage apart from this case.
Eh, eh. Yeah, exactly. Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
Tufungulie simu yako mzee. Fungua simu.
Kwani unaogopa kufungua simu jameni? Si unipe nikufungulie hapa, nikuonyeshe.
Nifungulie. Sasa ona sasa.
Unakataa kutufungulia hadi simu.
Wacha mama afungue, anajua. Si anajua sisi anajua, acha afungue.
Sasa what we are going to do, I am going to check your phone. Nione unaongea na kina nani hapa, okay?
Ni huyu tu, hakuna.
Nitaanza na call logs. Umesema je mke wako?
Mama Sam.
Mama Sam.
Ah.
Juu hapa naona yes, kuko na Mama Sam na kalave emoji hapo kando. Haya.
Sasa Mama Sam. Hii maneno ishi.
Kuko na Mike. Mike ni huyo rafiki wako.
Mike ni rafiki yangu, tunafanya kazi naye.
Alright.
Mm.
Nadhania watu ni wajinga. Tutaangalia mpaka kwa hizo archived messages.
Haya, kuna mtu ambaye anaitwa Sis. Sis ni nani? Ni dada yako?
Si ni dada yangu ya. Huyu anamjua, si unajua sisi.
Okay.
Dadake namjua.
Eh?
Alright.
Lakini inaweza pia kuwa ni namba ingine imewekelewa siza hapo.
Eh. Hapana, sasa si hata anapigaga simu naongeanga na yeye.
Hatuwezi jua.
Eh? Si ni anapiga simu naongeanga na yeye.
Haya.
Sasa nitaisachia mtu mwingine si kweli.
Kuko na Emmanuel, kuko na mtu ambaye anaitwa Juliet.
Eh? Hao ni wenye tunafanya kazi nao.
Haya.
Yeah.
Hii kazi unafanya na watu wengi kweli kweli.
Kuna mtu ambaye anaitwa Paulo. Paulo ni nani?
Huyu ndio supervisor. Mm. Lakini sometimes supervisor naye pia Paulo tu.
Okay.
Mm.
Let me go to your messages. Tuone unaongea na kina nani kwa messages.
Hakuna mtu, ni huyu tu. Sina mtu mwingine.
Na huyu by the way, hebu kwanza kidogo.
Ah, messages amesafisha kabisa.
Ngoja kwanza kidogo tuweke namba yako hapa. Madam, weka tu namba.
Ah, good.
Sasa
Very nice. Hii simu ni yako.
Mama Sam.
Na ulikuwa umekataa humjui. Yaani hata unajichanganya, ueleweki.
Unajua sio kuchanganya.
Wewe ni
Hebu
Unajua Mama Sam, unajua Mama Sam,
mwanaume ueleweki.
haya, amemsave Felista, okay?
naelewa vile.
Amemsave Felista.
So amemsave jina yake. Hiyo hata haungejua.
Felista ni nani? Pia mnafanya kazi na yeye?
Felista ni huyu hapa ameweka namba yake.
Na si atasema pia wanafanya kazi na yeye.
Wakati ile alipiga, si nikwambia ni msichana wa hoteli huko alikuwa anadai vile pili. Si nilikwambia? Eh?
So uliambia mke wako huyo ni msichana wa hoteli.
Eh, alipiga. Eh, nilikuwa nimwambia.
Nitaingia kwa messages zako.
Hiyo nione italeta mambo mingi, nikaona acha tu nimwambie hivyo. Yeah.
I will go through your messages, okay?
Yeah.
Tusonge hivi kidogo. Si sana, songa tu hapa, si mbali, usiende mbali.
Hii maneno wacha tu ishe.
Nataka nipitie messages, tulia.
Tafadhali, hakuna kitu tunamalizana.
Eh.
Nikiingia kwa messages naona kuna M-Pesa, kuko na Safaricom. Tried calling, tried calling. Naona Sis hapo mnaongea na yeye. Naona Mike hapo tried calling.
Mike si ndio huwa anamkava. Lazima waongee mara mingi mingi.
Okay.
Si ni tunafanya kazi na yeye nana. Eh?
Sijakata?
Tutaingia kwa WhatsApp yako.
Sijakata.
Ukumbuke hata vile nilikuwa na shida akanisaidia. Eh?
Ulikuwa na shida akakusaidia.
I'll go through your WhatsApp nione unaongea na kina nani huku.
Hmm? Eh.
Huko ndo najua kuna mambo yote na naona uko na messages mingi hata zingine haujafungua na uko na magroups huku.
Eh? Eh, niko nazo. Lakini ni huyu tu, hakuna mtu mwingine.
Haya. Ni huyu Felista.
Lakini nitaongea na Mama Mike. Yaani nitaongea na Mike, Mama Mike, nitaongea na Mike.
Hakuna mama nani?
Eh?
Mfanye nini na Mike? Mfanye nini?
Unajua hata yeye anajua huyu.
Oh! Na sasa unataka uongee na Mike akuje aniambie nini?
Wacha ni kwa naomba msamaha.
Hebu songa
Washerati wawili.
Unaona? Unaona ile?
hivi, songa hivi mzee ndo nione.
Unaona?
Mam, songa hapo kidogo.
Usinilete huyo mwanaume kwanza karibu na mimi.
Huyu ana story, si ni rafiki yangu. Ha?
Rafiki yako
Haya.
Mama Sam.
basi abaki akiwa rafiki yako.
Ha? Mama Sam.
Nataka nikitype hapa, nataka ni type, nimeona venye mzee ana text anaitana dear sana. Nikitype dear,
Na kwani una tense? Si relax. Mzee relax.
Najua nayo, naelewa.
Relax, relax.
haya tukuja hapa. Nikitype dear, of course wewe unatokea hapo Mama Sam na kalove emoji. Haya. Naona kuna huyu Felista anatokea hapo. Conversations za Felista na mzee ni kama tu zenye tulisoma kwa simu ya huyu. That means hakuzifuta. Haya. Na kuna mtu mwingine hapa anaitwa Fei. Fei ni nani? Let me show you. Kuna hiyo
Nichoma.
Hebu nimuone vizuri.
profile ya mwanamke.
Huu ni Fei gani? Huu si ni ule mwanamke anakuanga kwa kanisa?
Huko penye nanuanga boa. Ni ule
Mmevuka mipaka sasa kabisa. Huyu Fei mmoja wanaambiana nini? Juu ni bibie.
Anakuanga, what do you mean anakuanga kwa kanisa?
Huyu ni church member, tunashiriki kanisa moja, Fei tunajuana. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Kikulacho kinguoni mwako.
Let me read for you.
Faith ni ule wa kwaya.
Ebu.
Ni wakwaya ukweli, mnaambiana nini na yeye?
Ha? Sasa ni wa kwaya sasa ukumbuke hata ukiwa na nini, pastor alikuwa anataka kuja kwa nyumba, nikamwambia atengeneze kwaya vizuri wakuje kuimba.
Tusaidie, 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 tusaidie
Ati.
Eh?
tuone ni nini. Ati wafanye nini?
Pastor alikuwa anataka kuja kwa nyumba, nikamwambia Fei, ndio maana nikachukua namba yake nikamwambia huyu ni mtu wa kwaya.
Aki hata unaeleza story hata hazieleweki. Ni nini?
Okay.
Fei ni wa kwaya.
Okay.
Nikamwambia iko pastor atakuja kwa nyumba, nikamwambia watengeneze nyimbo mzuri, wanakuja kuimbia pastor, ndio maana nikamsave Fei.
You are
Okay.
Eh?
disgusting.
So, wewe unasema uliongelesha Fei mambo ya kanisa.
Eh? Sasa nikwambia, eh. Eh, ya kanisa.
Fei ameolewa, ako na bwana na watoto ama yeye ni single lady?
Eh? Eh. Eh?
Hii ni mke wa mtu,
Okay.
Ya?
bibi ya kwaya master, mama watoto watatu, mama kama.
Mama kama. Sasa huyu
Naye huyo
Ya?
mzee
hata wewe hukuniambia huyo.
Ah, huyu ni wa kanisa.
wanaongea hapa na Fei.
Hukuniambia huyo, hukuniambia huyo.
Eh? Fei ni mtu wa kanisa, tunashiriki naye church moja na.
Uliniambia tu huyu tu peke yake.
Eh?
Sasa hebu
Kwa hivyo tena
Eh?
tulia, hebu tulia, this is not your story to tell. Wewe ushaharibu boma ya wenyewe huku, wacha wa deal na mambo yao.
Mama Sam, please.
Okay?
King Solomon, nyamaza.
Ah, wote?
Let me ask you something.
Mimi sio kingiza. Eh?
King Solomon.
Wewe unaongea na Fei kuhusu mambo ya church, lakini mama, acha nikusomee conversation yao
Eh.
Wacha tuone hiyo wimbo yenye walikuwa wanatengeneza.
ambao wanaongea hapa. Mzee wako anamtext anamwambia hi dear. Fei anasema hello. Mzee anajibu hapa anamuuliza where are you? Msichana hapa huyu Fei anasema ati currently niko job, sijatoka bado. Mzee wako akamuuliza utaweza make tupatane leo. Fei akasema okay, after job yes. Mzee wako akamwambia nimekumiss sana.
Siwachi hata hapo. Gai, mfanye nini na yeye?
Anamwambia
Gai, mwanaume una adabu, hauna adabu kabisa. Jieleze sasa.
Ati nimekumiss sana, hata yesterday sikukuona church. Okay? Huyu mama akajibu hapa akasema, jana I stayed at home, my son was not feeling well. Okay?
Baba wa wengi.
Sio hiyo.
Mzee wako akamtext
Msaidizi. Usiniongeleshe wewe.
Mama Sam.
akamwambia, pole sana, I will make you feel good today nikikuona.
Wacha kuja. Eh? Mama Sam.
Hebu muone huyu na bado unataka kunikaribia.
Ah, wacha Mama Sam, sikia. Ah, sikiza.
Hey!
Wacha. Sasa unaona maneno umeleta sasa.
Usidhubutu. Usidhubutu.
Sasa unaona? Eh?
Maneno gani? Nimekwambia siku za mwizi ni ngapi?
Sasa unaona sasa? Eh? Si ungenipigia simu.
40. Na leo ukweli wote
Sasa hii ya Fei ni nini?
Si ungenipigia simu.
umewekwa wazi. Kuja.
Ya Fei ni nini?
Huyu mama, ngoja ngoja ngoja.
No, ungenipigia simu. Eh?
Huyu mama akajibu hapa, mzee wako akamwambia, okay babe, I'll see you baadaye, pia mimi na miss joto yako.
Eh? Ah. Ungejua hata leo.
Those are the conversations you are having na mama wa kanisa.
Uko na kitu ingine ya kusema? Uko na kitu ingine ya kujieleza?
Hiyo.
Na unaweza ongelelea na hapo pia, usinikaribie.
Huyo. Sasa naongea na sikiza.
Unataka kushinda umenikaribia tuongee nini?
Naongea wewe ni mke wangu, naomba tu msamaha.
Ah, mke wa nani? Mke wa nani?
Unajua nimekuambia, eh?
Kusema msamaha wa nini?
Naomba msamaha.
Wanawake umepanga hivyo line kama King Solomon.
Turudi kwa nyumba.
Wewe hata ni mdeadly kuliko King Solomon.
Tukirudi turudi kwetu kwa nyumba, tukirudi huku tukae chini tuongee, eh?
Turudi kwa nyumba tukafanye nini? Uliona mjinga, si ndio?
Si kuona mchinga. Hii miaka yote sasa kuona mchinga.
Unakuanga uliona mjinga.
Hmm?
Wewe kazi yako ni kuzurura.
Sasa ona sasa, eh?
Huyu ako hapo atatengeneza maneno.
Eh? Hapana, turu hapana.
Niko pale kushikilia. Mimi niko pale kukuweka sambamba kwa society.
Sasa ukiniacha huyu ni msichana wa wenyewe. Ukiniacha sasa, eh?
Uchukua, hata huyu anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa mke wako.
Sasa ukiniacha hii, sasa watoto nani atalea watoto? Hmm? Eh?
Ah, watoto wasikushtua, utalea.
Nani atalea? Hapana, atalea mimi peke yangu.
Watoto na utalea.
Eh? Mimi peke yangu.
Bro.
Si watoto ni wangu mimi na wewe, eh? Mama Sam. Please. Please.
So wewe ukosee mke wako uende huko nje ukicheat, alafu ukuja hapo umwambie bado akae juu mko na watoto.
Sitarudia. Hmm?
Hakuna kitu yoyote, hakuna kitu yoyote.
Namuomba tu, unajua mwanaume uteresa. Unajua mwanaume uteresa.
Na huyo anateleza naye mara mingi.
Eh, mwanaume uteresa ni sasa mteresa unisamee.
Ukweli, umesemaje?
Eh? Eh?
Kosa si kosa, kosa ni kufanya nini?
Nikurudia. Sitarudia.
La huyu lilikuwa kosa. La Fei ni nini? Si ni kurudia, kwa hivyo limekuwa kosa.
Face
Na Fei ni mtu mnaenda naye mnashiriki pamoja.
Fei
Hiyo ni aibu gani sasa?
Mke wa wenyewe kwanza, mke wa wenyewe. Mke wa wenyewe.
na sasa hata pastor akichua hiyo maneno sasa eh?
Mnaambiana nini na bibi ya wenyewe? Akajulisha na nani? Unataka kuenda confession ama?
Hata mzee wake
Unataka kujipeleka confession?
Hmm?
akijua hiyo maneno, what will happen now?
Sasa ndio nilikuwa nataka tuongee na wewe, hiyo maneno
Unaharibu mahusiano
It will be
iishie hapo.
yako
messy.
Eh?
yote.
Ya?
It will be messy. Hakuna kitu inaishia hapa.
Ah, wacha ishe.
It's even get ready.
Eh?
It's going to get messy.
No, wacha ishe. Please. Wacha ishe.
Watu wa kanisa watajua.
Nakuomba tu.
Watajua kwa haya master, na leo leo baba Kama lazima alale na haya maneno.
Watajua sasa, unajua tena.
Yeah.
Sasa akijua itakuwa aje?
Sikudanga, itakuwaje?
Eh?
Utajua kujieleza. Hey.
Tumemaliza ya huyu sasa hiyo.
Nimekwambia we ni tajiri wa uongo, utajua chenye utajieleza huko.
Eh? Sio taji ya uongo. Eh?
Mom, what I'm going to do hapa mimi, kwa sababu mzee wako ni mtu muongo, tumemkamata kwa makosa na tumemkamata kwa makosa ingine.
Eh? Mimi tumeonga sio naomba tu. Eh? Wewe ni rafiki yake, eh?
Anakataa kuchukua responsibilities, lakini umejua ukweli, si ni kweli?
Sasa unajua
Angels, I'm going to cut this here. Wewe endelea kujiongelesha hapo peke yako.
unajua sasa amani itakuwa kwa nyumba.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Naomba tu, naomba tu. Eh?
Bye.